Ni Washington Bureau, moja kwa moja kutoka Washington DC. Jina langu Harrison Kamau. Viongozi kutoka zaidi ya mataifa 195 wamekutana mjini New York wiki hii kwa mkutano wa kila mwaka wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Majadiliano ya mwaka huu yamegubikwa zaidi na uvamizi wa Russia nchini Ukraine, mabadiliko ya hali ya hewa, ugumu wa maisha na tatizo la njaa. Kwa upande wa Africa, masuala makuu yalikuwa migogoro ya kikanda, hasa mzozo wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambapo Rais Felix Tshisekedi amelaumu tena Rwanda kusaidia kundi la M23. Basi moja kwa moja tusikie kutoka kwake Kenneth Bwire ambaye alihudhuria mkutano huo.
Ni wiki ya hali ya hewa katika jiji la New York inayofanyika pamoja na mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa, na inakuja baada ya majira ya joto ya kuvunja rekodi katika baadhi ya maeneo na kabla ya kile kinachoweza kuwa majira ya baridi ya aina yake barani Ulaya. Ni wakati ambapo China imeshuhudia wimbi la joto kali zaidi katika rekodi. Vita vya Ukraine viliimarisha utegemezi wa kupita kiasi wa Ulaya Magharibi kuhusu gesi asilia, na mafuriko nchini Pakistan yaliitwa janga la hali ya hewa linalohitaji msaada mkubwa.
We all know we're already living in a climate crisis.
Sote tunajua kwamba tayari tunaishi katika mgogoro mkubwa wa mabadiliko ya hali ya hewa.
Doubted after this past year. We
Hakuna anayeonekana kuwa na shaka na hili baada ya yale tuliyopitia mwaka uliopita.
meet much of past we meet, much of Pakistan is still underwater. Needs help.
Majanga mengi bado yanaendelea kutokea.
Meanwhile, the Horn of Africa faces unprecedented drought.
Sehemu kubwa ya Pakistan bado imekumbwa na mafuriko na inahitaji msaada.
Families are facing impossible choices, choosing which child to feed, wondering whether they'll survive.
Pembe ya Africa inakabiliwa na hali mbaya ya ukame. Familia zinakabiliwa na hali ngumu ya maisha kutokana na ukosefu wa chakula.
This is the human cost of climate change, and it's growing, not lessening.
Hii ndiyo athari kubwa ya mabadiliko ya hali ya hewa kwa binadamu na inaendelea kuongezeka.
So as I announced last
Hali ya hewa barani Africa mwaka 2021 inafichua kuwa mifumo ya mvua imetatizika, barafu inatoweka na maziwa muhimu yanapungua. Na kuongezeka kwa mahitaji ya maji pamoja na ugavi mdogo na usiotabirika kunatishia kuzidisha migogoro na watu kuyahama makazi yao. Wakati Africa inachangia takriban asilimia 2 hadi 3 tu ya uzalishaji wa gesi chafu duniani, inakabiliwa na athari kubwa za mabadiliko ya hali ya hewa. Jambo lingine lililozungumziwa katika mkutano huu ni jeshi la Jumuiya ya Afrika Mashariki kutarajiwa kuingia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wakati wowote baada ya kusaini makubaliano rasmi yanayotoa mamlaka kwa utendakazi wa jeshi hilo. Makubaliano yalisainiwa wiki mbili zilizopita, huku wanajeshi wa Burundi na Uganda wakiwa tayari mashariki mwa DRC. Wanajeshi wa Uganda wanakabiliana na waasi wa Allied Democratic Forces ADF kutoka Uganda, huku wanajeshi wa Burundi wakikabiliana na jeshi la Red Tabara kutoka Burundi. Sudani Kusini imetangaza kwamba ipo tayari kutuma wanajeshi 150 na kikosi cha jumuiya kitakuwa chini ya kamanda wa Kenya akisaidiwa na makamanda wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika hotuba kwa viongozi katika Umoja wa Mataifa, Rais wa DRC Felix Tshisekedi hata hivyo aliutaka Umoja wa Mataifa kujihusisha zaidi katika kupigana na kile amekitaja kama ugaidi nchini mwake na katika nchi za maziwa makuu, akisema kwamba licha ya juhudi za kila mara, eneo la mashariki mwa DRC kuna ukosefu wa usalama. Amesema kwamba ukosefu huo wa usalama unasababishwa na majirani zake, akijumuisha serikali ya Rwanda, na kwamba Rwanda imeendelea kuunga mkono waasi wakiwemo wa M23.
Cependant, en dépit des efforts internes inlassables
Licha ya kuwepo juhudi za kijeshi na za kidiplomasia na kuwepo wanajeshi wengi wa Umoja wa Mataifa kwa muda wa miaka 23, tatizo la usalama nchini Kongo linaendelea kuongezeka. Mikataba kadhaa imesainiwa kati ya serikali na makundi yenye silaha na hata nchi jirani kwa lengo la kumaliza vita. Jumuiya ya kimataifa kuingilia kati na mikakati ya kitaifa pamoja na kimataifa kuundwa, lakini yote imekuwa ikivunjika baada ya miezi michache.
Katika mwendelezo wa hayo, Rais wa Rwanda Paul Kagame katika hotuba yake kwenye Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa amesema kwamba swala la DRC ni la kisiasa na kwamba linahitaji suluhisho la kisiasa.
In the Eastern Democratic Republic of Congo,
Katika sehemu za mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hali ya sasa ya usalama inaonyesha kwamba hakuna mabadiliko yametokea katika miaka 20 iliyopita licha ya kuwa na jeshi kubwa la kulinda amani la Umoja wa Mataifa lilipoingia nchini humo.
Viongozi wa dunia wamekutana New York ana kwa ana mwaka huu baada ya miaka miwili ya shughuli zilizopunguzwa kwa sababu ya janga la virusi vya korona.
Asanti sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo kutoka kwenye mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York. Jina langu Harrison Kamau.